Na mtazamaji, hali ya usalama inaendelea kudorora katika eneo la Mukutani, kaunti ya Baringo, baada ya wahalifu kuvamia wakazi jana jioni na kutoweka na mifugo zaidi ya 70.
Na wakazi wengi wametoroka kwao siku mbili tu kabla ya shule kufunguliwa. Hatima ya wanafunzi wa eneo hilo kurudi shuleni haijulikani kwa sasa.
Mashambulizi haya yanajiri siku chache tu baada ya mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya kutembelea eneo la Baringo na kuahidi kufanya mkutano ya amani ili kutafuta suluhu ya kudumu.
Na mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren sasa anatoa wito kwa serikali kuwasaidia wakazi wa Mukutani na kurejesha amani.
Hofu ni kwamba watu wakihama, wiki ujao tunaelekea kufungua shule tarehe 10, kufuatana na utaratibu wa Wizara ya Elimu. Huenda watoto wote hawatarudi kwa mashule.
Watoto hawezi fungua shule kwa sababu hapa ni risk. Tunawacha nani hiyo watoto? Kwa sababu hakuna mtu kama tutawacha watoto hapa, twende huko tufike huko pengine watoto iwao hapa.
Nataka niombe kwamba serikali wachukue ushukani, wafanye kazi yao na wahakikishe kwamba Jumatatu ambayo tunaenda watoto wa Chemorongion, Kashela, Kapindasum, Embosos na sehemu ya Sosionde, Chebinyiny, wao wote warudi shule na amani ipatikane.